Maandishi haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea. Kwa kawaida huenda umeyaona kando kando mwa barabara nyingi, huku yakiandikwa kwa rangi nyekundu, rangi ya kibichi na rangi nyeusi pekee. Wengi wameyahusisha na magenge, huku wengine wakidhania ni vijana tu wanaotafuta umaarufu. Lakini je, unamjua anayehusika na maandishi hayo? Na je, lengo lake ni nini? Wacha tulitegue. Hii ni barabara kuu ya Nairobi Expressway ambaye ujenzi wake umekamilika hivi majuzi. Tunakutana na maandiko ya Flossin Mauwano karibu na kituo cha Capital Center. Cha kustaajabisha ni umbali wa maandiko hayo kutoka ardhini. Maswali chungu nzima ni vipi mhusika aliweza kupanda ukuta huu na kuyaandika?
Hapa juu sio mimi nilipanda. Kulikuwa na ni kenye nilifanya ni kumark the spot. Ni like nili identify black spot. Unaona? Na kurudisha tena kwa hii kona. Niliona accident hapa hivi mara kadhaa nikienda home. Hii ni Mombasa Road, si ndio? Nikienda home nikaona hiyo accident. So nikaambia wasee wangu, nikawaambia ni aje kuna place fulani fulani, kuna place fulani fulani.
Kutana na Steven Mule, jina lake maarufu Flossin Mauwano, kijana wa umri wa miaka 29 ambaye ndiye mhusika mkuu wa maandishi ya grafiti ya Flossin Mauwano yaliyojaa kwenye barabara kuu jijini Nairobi, Mombasa, Nakuru na hata Kisumu. Sababu kuu ya kuanza grafiti za Flossin Mauwano ilikuwa miaka 25 iliyopita.
1997 nilikuwa like 7 years hapo, 7 years, 8 years. Mimi nilizaliwa 1991. So wazazi wangu walipata ajali ya barabara hapo Lang'ata Road, Wilson, hapo Wilson Airport, wakapata ajali ya barabarani, wakaaga bahati mbaya na wakaniacha. Sasa kuniacha nilifanya kuambiwa tu na mtu, nikaambiwa kuna ajali yenye imetokea Lang'ata Road na your dad ni kama alikuwa involved. Sasa ilikuwa 1997 ya post election hiyo ya that year. So I came, nilikuwa young but nilikuja tu, ndio nilikuwa ni mimi ndio first born son na nimezaliwa solo. Sikufanikiwa kupata siblings wengine because of that accident, so maparo akapass. So venye nilikuja nikakam nikapata buda amelala kwa ditch, mother amekrashiwa kwa ndai. Buda bado alikuwa na move, nikaenda nikamtoa kwa mtaro, nilikuwa boy tu kwa boy kales. So venye nilibaki na stepmother, stepmother akakuwa anani mistreat. Akakuwa ananichapa, ananifukuza nje usiku.
Maisha yake yalibadilika yakawa chungu kama shubiri. Mateso ya mama wa kambo aliyoyapitia, aliamua kujitoa uhai.
Nikaenda Sunshine hapo Lang'ata Wilson, nilikuwa boy mless by then. Nilikuwa naenda kujitupa kwa barabara nigongwe na gari hiyo siku. Sasa ndio nilienda hapo Lang'ata Sunshine hapo, nikasimama tu kwa barabara hivi, na unajua hapo ni kwa kona kabisa, hiyo barabara inakuanga very very curved kabisa. Sasa mimi nilikuwa tu hapo nimesimama hapo, so nilihave hiyo, ilikuwa usiku, nilienda hapo nikakaa na nikalia sana. Nililia hiyo siku, nilililia, nilikaa kwa barabara nikakaa hivi na nikakaa hapo nikalia tu hapo kwa barabara nikingojea gari nigonge, like niko karibu nataka kuruka, but kitu tu inaniambia wewe kaa tu kwanza lia alafu ndio ujitupe. So hiyo siku nili have some kind of a vision. Niliona msee anakaa kama mdangu alikam, ilikuwa usiku kitu saa 8, saa 8 na hapo hivyo, unajua saa 8 gari inakuanga mbio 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 mbio, gari zinapita zinapita, mi niko hapo. Huyu msee alikam akanipatia hii kitu, hii graffiti can akanipatia na akanipatia earphones.
Sasa venye alinipatia mimi hata sikuwa najua graffiti kan ni nini. Nilifinya like unaona venye nafinya hapa. Kafinya hivi. Nikaona kala, nikaona ilikuwa color green. Haikuwa nyekundu kama hii. Na hiyo inamaanisha father, unajua green ni blue na blue ni time. Na time ndio sababu yenye tuko hapa unajua. Kama saa hii ingekuwa saa 9 usiku tungekuwa hapa, tungekuwa tumelala. Kama ingekuwa asubuhi tungekuwa tunakunywa chai. Yaani hiyo color green inamaanisha father time. Father time, mother nature. Understand hiyo theory? So hiyo siku ndio siku yangu ya kwanza kupaint. Niliandika hapo hapo sunshine, hiyo black spot ya Lang'ata Road. Ndio niliandikanga hapo Flossin Mauwano.
Lakini jina Flossin Mauwano lina maana gani? Na jina hili linaashiria nini?
So Flossin Mauwano inamaanisha kuflossing, like una floss, unaendesha gari, you are flossing, you are comfortable on the road. But you also need to know that this place is Mauwano, it's a killer place. You are in a very dangerous place. So flossing Mauwano, unaona like una floss, unaendesha gari yako uko kwa starehe pale, lakini hii place ni Mauwano. Identify black spot na mark. And then kuna I have fans, I have a lot of fans. Wase wananipigianga, "Hey, Flossin, kuna place iko na curve, hakuna bumps, barabara haijamakiwa, kuja uandike hapo ndio yani upate pale hivi hakuna accident." Napigianga simu na watu, naitwa, nalipwa. Ni letter 14 ukihesabu Flossin Mauwano. Jina moja ni nambari 7 7. Mimi nimezaliwa laini 7. Ni flossing, nijue hiyo theory ya 7. So 700 per letter ndio mimi huwa nalipwa per letter. In total hiyo ni 14 times 7, tunaweza sema ni almost 8000.
Usiri wa maandiko hayo umegubika Wakenya wasijue ni wakati gani maandishi hayo huandikwa, lakini zaidi ni faini ya 85,000 anayotozwa mtu endapo atapatikana na hatia ya kuweka mabandiko au kuchora kwenye barabara za mamlaka ya KENHA.
Nimeshapatikana, lakini unajua sababu hiyo kuna wakati nimeenda kotini, kuna wakati nimeenda kotini. Jaji nimekuwa summoned on court. Nikaenda nikaelezea judge sababu the reason behind kwa nini mi wana paint, na jaji akaniambia niwachane na graffiti. Na ndio sababu nakwambia sio mimi niliandika hii jina, kwa sababu nilikatazwa na graffiti. Ni wale mafans wa Flossin Mauwano ndio wanaendelesha hii kazi.
Kazi yake ya kuhamasisha umma kuhusu maeneo ya ajali haijakomea hapa, kwani tunapovuka upande mwingine wa barabara hii ya Mombasa, kwenye kona ya barabara hii tunakutana na maandishi mengine ya Flossin Mauwano. Steven Mule ananieleza kuwa ajali nyingi zimetokea hapa, lakini sasa yeye ni msanii ambaye hutunga nyimbo kueneza uhamasisho kwa watu kuhusu usalama wa barabarani.
Kadenge na mpira, kakadenge na mpira, atenge goalkeeper aingize na mpira, kadenge na mpira, kadenge na
Katika ari ya kutaka kujua zaidi kumhusu, tunafululiza hadi barabara ya Lang'ata, eneo ambalo aliwapoteza wazazi wake. Tunakutana na maandishi yaliyochorwa kwa rangi nyekundu, Flossin Mauwano, ikiashiria mpindo wa barabara hii kumfahamisha dereva kuwa hili ni eneo la hatari.
Hii Flossin Mauwano na mnaijua juu inasaidia watu wakivuka barabara na accidents zimepungua kwa barabara. Flossin Mauwano namjua akiwa mdogo, najua historia yake, najua mpaka wazazi wake. Mbeleni nikiona ilikuwa inanishinda sana, lakini nikakuja kugundua hii ni kitu inasaidia watu wakivuka barabara, accident hakuna. Mbeleni ilikuwa mingi sana, lakini siku hizi imepungua.
Si eneo moja tu katika barabara hii ya Lang'ata, umbali wa takriban kilomita 5, barabara hii inapinda tena kuashiria hatari ya ajali. Lakini la muhimu ni wale wanaofurahia matunda ya maandishi haya ya Flossin Mauwano.
Flossin Mauwano tumemjua long time. Tunajua hata mapero wake walikufa kwa road accident. Sincerely speaking, amekuwa activist mnoma sana hapa kwa rodi. Ndio maana unaona hii jina imeandikwa kila mahali, ile tu katika ile njia ya kujaribu ku encourage madereva waweke speed limit mzuri, ndio tujaribu kupunguza hizi majali barabarani.
Kama pale mbele, ukiangalia pale mbele kuna gari iliingia pale kwa mtaro hivi ikapingirika mara kadhaa ikaangalia miguu down, upside down. So kuna wale waliaga. Flosi inafaa asaidiwe maybe hizi bangos kubwa juu ukiangalia kama pale amechora mali na mali kiasi, so inafaa zile bangos kubwa at least ndio iweze kuonekana vizuri, hata dereva akiwa mbali anaweza kumuona venye inafaa.
Uhamasisho kuhusu usalama barabarani ni kazi ambayo Stephen Mule ameendelea kuipigia jeki ili kuhakikisha kuwa ajali barabarani zinapungua. Fiona Kenga katika barabara ya Lang'ata hapa jijini Nairobi.